Shalom shalom, praise Jesus. Sisi ni Wainjilist Entertainment na mimi ni Alpha Mwamanda, ni director wa Wainjilist Entertainment, na leo tuko pamoja na waigizaji, yuko Jackson.
Yeah, Jackson hapa.
Doreen.
Ni Sandra hapa.
Yes. Kwanza kabisa tuna washukuru watu wote ambao wamekuwa wakitufuatilia kupitia peji zetu za Instagram, TikTok pamoja na YouTube. Sana sana Instagram tumekuwa tukipata engagement kubwa sana, watu wana like, wana comment, na tumeanza content zetu muda mfupi sana, ni tumepata engagement kubwa, so tunashukuru sana kwa ambao mnaendelea kutufollow. Kama hujatufollow unaweza ukatufollow kwenye peji zetu za Instagram, TikTok na YouTube kama Wainjilist Entertainment. Wainjilist ambao haina i mwishoni, Wainjilist Entertainment. So basically leo tuna kuja kuzungumzia content zetu ambazo tumezifanya, kwa sababu tunafanya content za Christian comedy na tunachekesha watu kwa kutumia maudhui au content za gospel, lakini tunatamani watu waelewe kwa nini tunafanya hivyo, na tunatamani watu wapate message behind hizo contents, kwa sababu hatutaki watu waishie tu kucheka na kufurahi, lakini tunatamani wapate content. Kwa hiyo basically siku ya leo tunakwenda kujadili hizo content mbalimbali na hao waigizaji ambavyo jinsi ambavyo walikuwa wanafanya. Ningetamani kila mmoja, Jackson, Doreen na Sandra, tuko pamoja na Mpande ni mmoja wetu, lakini kwa leo amekosa nafasi, ila mtamuona kwenye content zetu ambazo tulikuwa tunafanya. So ningetamani Jackson, Doreen na Sandra, kila mmoja wenu ajaribu kuelezea experience yake, au tunaweza kaelezea kwa ufupi ya Wainjilisti ni kitu gani na tunafanya nini, lakini pia experience yako ikoje na unawezaje ukaielezea kwa watu Wainjilisti. Jackson.
Yeah. Kwanza kabisa kama amekwisha kuongea director wetu, Wainjilisti ni platform ya uigizaji ambayo ina miezi 3 sasa, na theme yetu moja kubwa tunasema gospel is not boring.
Boring.
Yaani unasikiliza gospel na kuentertain na pia unajifunza vitu vingi sana. Unaona, ukiangalia ulimwenguni sasa hivi hizi gospel za kidini za mambo ya kimungu kidogo haziko nyingi sana. Kwa hiyo tunataka mtu anakuwa entertained pia amrudie Mungu, aweze kuishi maisha ambayo yatampendeza Mungu zaidi. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa support yenu. Hakika jamani, mmetusupport sana sana sana. Comment ni nyingi sana, asanteni kututia moyo sana.
Yeah. Doreen.
Okay, mimi personally experience yangu kwenye Wainjilisti actually kwanza na enjoy kwa sababu ni kitu ambacho napenda kufanya, ninapenda kuigiza, ninafurahia kuigiza, na kwa sababu nimewahi kupata platform ya kufanya hivyo, I enjoy doing this katika Wainjilisti kwa sababu pia inanipa nafasi ya kufanya impact, kwa sababu tunapofanya video zetu tunachekesha, lakini people are learning, kwa sababu tuna highlight certain issues, tuna highlight certain things in a funny way, lakini inakuwa inabaki kwenye akili ya mtu, anajua hichi nafanya hivi hivi inakuwa hivi. Kwa hiyo that's my experience kwenye Wainjilisti. Seriously. Asante.
Okay, Sandra.
Okay, experience yangu kwenye Wainjilisti kwa kweli it's amazing. Yaani naweza nikasema ni kama my lifelong dream. Kwanza mtu anaweza akauliza ili jina Wainjilisti, yani mnainjilishaji? Watu wenyewe mko tu kama mpo serious, yani mnainjilishaji? Lakini yani mimi naamini kitu ambacho tunakifanya sasa hivi we are reaching out kwenye maisha ya watu. Yaani mtu anaweza akarelate na content ambazo tunazileta in a funny way, lakini pia mtu anaguswa kwa sababu inakuwa personal kwake.
Yeah.
Kwa hiyo I'm very glad to be part of kitu kama hichi. Napenda kuact, napenda kufanya comedy, napenda kuigiza, napenda, yani napenda.
Na kucheka.
Napenda na kucheka na kumchekesha mtu. Kwa hiyo I love Wainjilisti kwa kweli, nawapenda sana na nyinyi mnaotusupport.
Okay, sasa tunakwenda kuzungumzia content zetu ambazo tulikuwa tunafanya. Kwa hiyo pia tutakuwa tunasoma comments za watu na pia kama kuna message mnatamani kuisema kupitia hiyo content, unaweza ukaisema ili watu pia waweze kuelewa. So okay, kwa mfano hii video ya Sandra unaombea Mungu akupe mwanaume rich, tall, handsome, alafu hebu ngoja tuicheki hapa alafu audience pia waweze kuiona.
Okay, Sandra, what can you say about this?
What I can say about this content, well, inavyoonekana kweli nilikuwa nakazana kwa kweli.
Bado wanakuambia wanakaa.
Hamna mtu ambaye, hamna mdada yote ambaye hapendi tall, dark and handsome. Huo ndio kweli. But kama caption inavyosema, nadhani nasema reality versus
Onekana. Expectation.
Yeah.
expectations versus reality, yes.
Yes.
Uhalisia,
Versus ukweli, hali halisi.
hali halisi.
Matarajio versus hali halisi.
Hali halisi.
Yeah.
Yeah, exactly.
Yeah, okay.
Kwa hiyo sisi tunajiwazia mambo mengi sana. We want things, lakini unakuta mipango ya Mungu inakuwa above us, au vitu ambavyo tuseme sio to our expectations. Na sio kwamba tall, dark and handsome ndo hawaoi, au watu ambao watu wote wakiwapata tall, dark and handsome ndo hawawapataji, yani ndo hiyo formula. Amna. Kuna watu wanaomba wanawapata, na kuna tall, dark and handsome wanaoa, lakini Biblia inasema kwamba two are better than one because they have a good reward of their labor.
Yeah, sure.
Yeah.
Naamini Mungu kitu ambacho Mungu ametukusudia tukipate, ana agenda kubwa zaidi kuliko haya mambo ya tall, kuliko haya mambo ya dark, kuliko mambo ya handsome.
Yeah.
Yaani kuna vitu ambavyo, kwa mfano mimi naamini ndoa ni covenant kabisa. Kwa hiyo Mungu anatuposition au anatuweka na mtu fulani kwenye ndoa kwa sababu anaamini kuna kitu ambacho huyu anacho ambacho
Yeah.
Yeah.
ni cha kwangu, I need to get it ili kufikia destiny yangu. Na kuna huyo mtu ambaye sasa unakuta ndo mume wangu ana kitu, yani nina kitu chake ambacho kinaweza kikanisaidia nifike kwenye my destiny.
Yeah.
Kwa hiyo it is beyond physicality and it is beyond.
Kweli.
Kwanza haya mambo ya tall, ukishafika 80s, ukishafika 90s watu wanakuwa wafupi. Yaani sijui hata inakuwaje, yani watu wanaishia tu kuwa yani kwa hiyo yeah.
Utamgongo unapinda hivi. Of course hata beauty na fade. Yes.
Kwa hiyo it's not like Mungu hapendi tupate watu wazuri, like maybe watu wame misinterpret your video. Anapenda tupate kitu kizuri, but unakuta agenda, because we marry for the kingdom.
Yeah.
Sisi tuliookoka, we don't just marry, we just marry for kingdom business.
Yeah.
Yeah.
So unakuta kitu ambacho Mungu amekipanga kwenye maisha yetu, it's above that, it's beyond that. Kwa hiyo unakuta mume wangu ndo anakula miogo jamani sasa hivi.
Muda huo. Lakini inaweza ikawa na kitu kikubwa ndani yake ambacho umekiona muda huo.
Ehe. Yes.
Ni currently tu anapitia hiyo stage, ila ukaona kitu kikubwa of course.
Ehe, na unakuta wewe ndo umewekwa pale. Kuna testimonies za watumishi wa Mungu huko tunasikia, basi tu umewekwa pale uwe mke wake ili umfikishe somewhere ambao Mungu ametarajia. Kwa hiyo yeah, I think hiyo tall, dark and handsome inawezekana, lakini kama kuna hela zaidi ya tall, dark and handsome, bora tudake tu hizo hela kwa huyo mtu.
Of course mimi kwa kuongezea mara nyingi tunakuwa tuna matamanio na damu. Umeona eh? Tunakuta matamanio yetu ambayo tuna picha fulani ambayo tunayo. Umeona eh? Lakini ukiangalia kwenye Biblia, kwenye Mithali, kama sikosei, Mithali 2, wanasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu la ulimi.
Mwanadamu, jawabu la ulimi latoka kwa Bwana.
Yes.
Kwa hiyo mara nyingi tunakuwa tuna matamanio mengi, lakini Mungu anajua exactly kitu gani kiko sawa au sahihi kwako. Mbona unataka hichi, unataka hichi, kanajua huyu mtu nikimpa hichi kitu kutokana na tamaa yake, kutokana na future yake, ase atatoboa.
Umepotea.
Yeah.
Kwa hiyo sometimes tunaweza kuwa tunaomba mambo, tunaomba vitu vingi hatuvipati. So kwamba ni so issue ya mume au issue ya mke. Kuna vitu vingine, kuna kazi ambazo let's say tunaziomba.
Yeah.
Umeona, kuna opportunities tunakuwa tunaziomba. Zina fail the opportunity. Tunaweza kufikiri, hii inakuwaje opportunity nimefanya Mungu, nimeomba, nimefunga. Kumbe ile ilikuwa Mungu anakuandalia kitu bora zaidi ya kile. Kwa hiyo hutakiwi kukata tamaa.
Yeah.
Yeah.
Yeah, issue ni kuendelea kumwamini Mungu kwa sababu Mungu ni mwaminifu sana.
Sure.
Yeah.
Mungu akikuandalia kitu kizuri anakupa kitu kizuri zaidi.
Yeah.
Wala hanaga majuto. Amen.
Amen.
That's right.
Yeah, nice. Okay. Tutakwenda kucheki Kuna comment moja hapa niliipenda. Kuna comment moja niliipenda hapa, kuna mtu anasema aliyevaa ndala ndo anakwambia sisi ndo tupo. Hii kitu ni real, lakini Mungu anakuwa na makusudi yake. Yeah, of course kama tulivyosema. Kwa comment kuna watu pia wanaelewa, pia kuna vitu wana comment unaona kabisa yes. Yeah, ina make sense na ni kweli kabisa. Yeah, so okay. Kuna content moja hapa. Kuna content moja ilifanywa na Doreen na Mpande, content ya kuvunja maagano.
Yeah.
Okay, tuicheki.
Nilicheka sana hiyo. Nilicheka sana hiyo.
Katika jina la Yesu ninavunja maagano ya mahusiano yaliyopita. Maeksi, ni kweli nilisema nitawaokoa, lakini Bwana, haiwezekani tena, nimeshapata focus.
Dada watu wanashangaa. Okay. Doreen, wewe ulifanya content, lakini natamani uelezee kitu gani unatamani watu wajifunze kupitia content ya namna hii.
Okay. Sawa. Actually nafikiri ni tungekuwa na Mpande hapa tungeongea vizuri, lakini
Yeah.
anyways, sio.
By the way, hii ni acting, hii ni acting.
Haya ni maigizo.
Haya ni maigizo. Hakukuwa na kuvizana pete wala nini.
Yeah, sio kweli.
Yes.
Yeah.
Okay.
Actually hiyo content hapo inaelezea picha nzima ya kwamba unapomvalisha binti pete ni kama hatua nyingine ya kutangaza kwa watu wengine kwamba unaenda kufunga maagano ya kindoa na huyu binti. Kwa hiyo sasa hapo hiyo, yani hii ni drama inaonyesha kwamba alifika hiyo point ya kumvalisha binti pete, akakumbuka kwamba kuna vitu, kuna unfinished business, lakini before I enter this next step, iwe iweje, have to clear, yani lazima nikate nivunje ya nyuma kabla sijaingia haya mapya. Kwa hiyo hiyo ni kuonyesha, ilikuwa inaonyesha urgency ya kushughulikia, yani you must deal with what you didn't do right nyuma ili uweze kuwa na hatua nzuri mbele, kwa sababu sisi tunajua jamani, tunajua tukiwa kwenye uchumba na relationship ambazo sio formal, tukiwa tunajitafuta tafuta, tuna promise vitu vingi,
Exactly.
Yeah.
especially vijana wa kiume jamani.
Kweli kweli.
Ah, so kiume tu jamani, kwa kike wote.
Alo. Alo. Hapana, ndimi zenu ni nyepesi sana. Yaani ndimi zenu ni nyepesi sana.
Nenye kupromise.
Yaani utasikia you are the I say.
Yeah.
We ni mke wangu, mtu anakuita mke, mpo kwenye mahusiano, alafu anakuambia forever.
Wengine nakwambia nataka tuzae watoto watatu hadi majina tayari imeshawapa.
Na majina yapo.
Mtoto wa kwanza tutamuita Kaylan.
Yaani anakuambia you are my universe.
Wanaweza kuita Baba Kaylan.
You are my universe. Bila wewe sioni mbele.
How?
Sina future bila wewe.
Exactly, yeah, sure.
Sasa jamani, yani we must know kwamba sisi ni miungu and kila neno tunalotamka it's a declaration.
Mm. Yeah.
Ya haya maneno yanakuwaga vizuri kwa watu ambao kweli wana future na wana ndoa, kwa sababu wanaendelea kujenga bond and what they are saying is wanatengeneza reality yao. Lakini ikiwa imetokea sasa
Mm.
hamjafanikiwa kwenda kwenye step nyingine, yatakuwa yanaendelea, yani maneno ni mbegu na wanakuwa umepanda mbegu inaendelea kuota.
Mm.
Sure.
Kwa hiyo unakuta unapiga step na mtu mwingine haviendi, yaani maagano yanakuja.
Mhm. Maagano yanafuatilia bado.
Mimi kuna sehemu nilisoma mahali, sehemu moja nilikuwa napita pita kwenye kusoma, wanasema yale maneno ambayo tunatamka, unaweza kutamka kawaida tu, yale maneno hayajui hichi kitu ni utani,
Mm.
Yeah.
Yeah.
hichi kitu ni
Mm.
Na daka.
serious. Umeona, hii inadaka kwa maroho, kuna maroho ambayo yanakamata vitu. Alafu shetani sasa ni mshtaki wetu, anaenda kule
Yeah.
Yes.
anasema, mzee, umeona? Umeona Doreen alichokuwa anaambiwa, kaambiwa kitu hichi, kitu hichi na kitu hichi.
Lazima kitimie kwake.
Kwa hiyo kwenye video hiyo unaona ndugu yangu hapa anataka kufanya kitendo cha kuvalisha pete, lakini akakumbuka kuna vitu ambavyo sijavimaliza nyuma.
Sijavunja.
Yes.
Which yani moja kati ya vitu ambavyo ni muhimu sana kwa sisi vijana ambao tunategemea kuingia kwenye mahusiano mapya.
Yeah.
Yeah. Yeah.
Ni vizuri zaidi kuhakikisha tunatengeneza nyuma. Ushia kuna namna moja ama nyingine unaweza kuwa umezingua kidogo. Umeona eh? Kwa hiyo kuna maroho fulani ambayo unayaambatana nayo, maneno yale, umeona, ambayo umemwambia mwenzako. Mwisho wa siku unajikuta ndoa nyingi zinakuwa zina mambo mengi, kumbe issue ni nyuma. Ya, nilikuwa na support kitu chako ambacho uko mkiongea.
Na vifungo vifungo tu, lakini more than that, zaidi ya hayo jamani, tuwe yani it's beyond, ni sio tu kwenye relationship, lakini message zaidi ni kwamba tuwe makini na tunachotamka. Let's be careful with what we speak.
Yeah.
Yani of course kuna hii tabia yetu sisi kama Wabongo, yani tunapenda easy life, hatupendi stress, hatupendi, yani upendi kujibanabana. Unakuta hata kwenye kuongea unapenda kuongea unavyopenda, wanasema uhuru mwingi. Lakini it's a serious business. Maneno yetu ni roho. So yani be careful with what you speak. Unakuta mtu unamwambia we mtu mzito sasa, kwambia mi wapi, mi mlala hoi tu bwana, mi mlala hoi tu.
Ngome ya dakupa.
Nadakwa
Unashangaa unataka kwenda ulala hoi unakuta.
Unadhani ni unyenyekevu, kumbe ni una declare weakness.
Unadhani ni unyenyekevu, unadhani, but you are declaring a weakness. Yani una declare kwamba mimi ni mlala hoi. The spiritual world haijui kwamba unatania, una nini, that power of your tongue inakuwa hivyo.
Sure. Na Biblia inazungumza wazi wazi kwamba inasema vita vyetu
Yeah.
si vya damu na nyama.
si vya damu na nyama. Unaona eh? Bali vita vya kiroho.
Yeah.
Kwa hiyo shetani hakutafuti kwenye mwili mwili.
Anadaka kaneno kako kalipokuwa
Yani
Yeah, sure.
roho.
anakutembea na wewe huko huko kwenye roho.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani inabidi tuwe makini sana kwenye swala la matamshi.
Yes, hata Biblia pia inasema tumepewa mbele yetu machaguzi mema na mabaya.
Right.
Kwa kinywa unachagua, kinywa chako kinaweza kikakuua uzima, kinywa chako kinaweza kikakupa uzima, kinywa chako kinaweza kikakupa mauti.
Uzima na mauti. Mauti.
Alafu Biblia pale mbele ikaongezea ikasema chagua uzima.
Uzima.
Uzima, yes.
Choose. Why don't you choose life?
Kwa option mbili, alafu pale pale ukatoa jibu.
Kuna kitu hapa. Kuna kitu pia natamani hapa audience waweze kujua. Ujue mtu anaweza akaangalia video akadhani kwamba huyu mtu alikuwa ana wachumba wengine, kwamba eti ana not necessarily yani haikuwa maudhui yake sana. Kilichokuwa kinajibu kuonyeshwa hapa, kuna some kinds of covenants kupitia maneno, lakini kuna covenants zingine kupitia mwili.
Yeah.
And this is very serious.
Yeah.
Kuna vijana, kuna muda tunapita kwenye njia mbovu, watu wanaanguka kwenye uzinzi na nini, zile ni covenant. Na maana unakuta kuna wengine akitafutwa na ex wake unakuta ngumu sana kuresist, kwa sababu kuna bond fulani, zile soul ties zimejitengeneza, na usipofanya jitihada za kiroho kuzifuta kwa damu ya Yesu, zinaweza zika affect kwenye uchumba wako, hata kwenye ndoa.
Itakutesa.
Alafu pia usiseme acha mimi ngoja nicheze cheze, nitakuja kuvunja. Nikianza kuwa serious nitavunja pale, kabla sijawa serious nitavunja. Hapana, yani unakuwa unajipotezea muda mwenyewe, yani unakuwa unajidanganya wewe na nafsi yako, kwa sababu kuna consequences.
Yeah, sure.
Kweli Mungu atakusamea things like that. Mungu anakuwa na rehema, things will just work out, you will get a second chance, lakini kuna consequences utakuwa zimeshatokea kwenye maisha yako.
Yeah.
Kuna kitu bora zaidi utakikosa, ingawa utapata kitu kizuri, lakini kitu bora, the best, the perfect will of God utaikosa.
Yeah.
The best comment.
Okay, kuna hii comment tuzungumze kidogo. Huyu anasema ila lakini anayepiga goti anatakiwa yeye mwanaume kwa sababu yeye ndo ana propose, sio mwanamke bana.
Yaani huyo ndo alichoona yani.
Yeye ndo alicho. Hebu tuzungumzie hichi kitu. Tukizungumzie kidogo.
Ishu ya goti mimi nadhani haina mantiki sana kwenye swala la pete.
Hivi ndio ishachukua muda.
Yes, of course.
Umeona, kwa pande zote mbili, mimi binafsi ninavyoamini.
Yeah. Okay.
Umeona, either mwanaume amani, either mwanamke amepiga au hajapiga, au mwanaume hajapiga.
Okay, yeah.
Umeona, lakini ukizungumzia kwa mwanaume kupiga goti kumvisha mwanamke pete, hiyo ni western culture.
Yeah, sure.
Yeah.
Umeona, kwa wenzetu kule wanaofanya sana.
Yeah.
Umeona eh? Lakini kwa upande wetu huku sisi kidogo no, sio sana.
Mwanamke.
Yeah.
Sio sana sana.
Culture zipo nyingi sana shule.
Yeah. Lakini kwenye swala la mambo ya goti, hiyo nadhani tutaizungumzia next time.
Yeah, yes.
Kuna taarifa zake sahihi kwenye hicho kitu. Sasa hivi tuachane nayo.
Swala la goti sensitive.
It's
Yeah, sure.
okay, anyway, Doreen umenifurahisha ukaona goti tu hapa, yani concept ambayo. Okay, anyway. Kwa hiyo tunaweza tukaenda kwenye content nyingine. Okay, kuna hii video nyingine hapa tumeifanya very recent. Hii ya umetoka kuokoka afu rafiki yako anataka kurudisha nyuma. Tuicheck.
Shosti, nina ujuju uko hapa, nina ujuju.
Of course, moja kati ya nzuri sana.
Hapana. Sasa hivi nimeokoka. Ujuju hapana, nimeacha.
Haya basi, tuachane na maneno ya watu. Vipi kuhusu John? Hmm? Ameokoka au ndo mnaachana?
Yeye amegoma kuokoka, mimi nishaokoka, hatuendani tena, mapenzi yamekwisha.
Haya basi sasa leo usiku twende klabu tukakusend off, maana si umeokoka, hutaki tena kushirikiana na sisi.
He, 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 he. Piga magoti, piga, piga magoti. Yaani na ukiendelea hivi haya mazoea yataisha. Fuatisha. Bwana Yesu.
Okay. Naomba niseme kitu kuhusiana na hii video kidogo. Kwenye hii video kipindi tunajaribu kugather ideas. Kwenye hii video niliwaza mtu ambaye ameokoka, alafu mtu akiwa ameokoka maanake alikuwa ametoka kwenye njia za ovu.
Maisha fulani ya nyuma.
Yes, maisha fulani ya nyuma, amekuwa kiumbe kipya. So yale maisha sio kwamba yataondokana naye muda huo huo, marafiki wataendelea kuwepo around, kama ni wazazi, kama ni ndugu wataendelea kuwepo around, lakini kuna changamoto ya watu ambao wanataka kukurudisha nyuma. Yaani ukimwangalia huyu yuko purposely kabisa, yani haelewi ulipo wewe, yani na anataka ni kukuleta kule kule ulikokuwepo. So kitu ambacho hapa naweza nikasema, kama muamini ukishaokoka, tambua kabisa bado utakuwepo duniani na bado utakuwa na wale wale watu. Inabidi pia umsikize Roho Mtakatifu namna gani ya kudeal nao. Kuna wengine Roho Mtakatifu anaweza akakwambia uwa cut off kabisa. Kuna wengine itabidi uwape distance kidogo, na kuna wengine anaweza kukupa amani ya kuendelea kuwa nao kama marafiki na vitu kama hivyo. Na ndio maana Roho Mtakatifu yupo, hatuenendi kwa sheria, yeye ndo anayetuongoza namna tunaenenda. Labda sana unaweza kusemaje?
Well, nadhani pressure inakuwaga kubwa sana. Yaani umetoka kanisani fire by fire.
Mm.
Yaani kwenye yale mazingira umesikia kabisa, tuseme ume experience worship fulani hivi, yani ikawa a life changing experience. Then mnaagana na watu wa church, unarudi nyumbani getoni, yani the things are still the same.
Yeah.
Marafiki ambao umewazoea, yani ndo shosti, ndo mshikaji, ndo mtu wako, yani ndo unakuta bado vitu they are still the same. I think cha kuangalia hapa, cha kufanya ukiongezea na hilo swala la kumsikiliza Roho Mtakatifu, nadhani pia kutafuta associations na watu ambao wameokoka, ambao wana the new life ambao sasa umechagua, kama ni mentors au hata kama ni just normal friends, lakini wawe katika wokovu, inasaidia sana.
Yeah, sure.
Yani because they say show me your friends nikwambie who you are.
Yeah.
So the moment unaendelea kujisurround yourself with those people, eventually ambao watu ambao wanaendelea kurudisha nyuma, eventually utakuwa just one of them.
Yeah.
Yani utadeny, lakini within time mtafanana. Kwa hiyo kuna watu kabisa ni kuachana nao completely.
Sure. Yeah.
Kuna watu wewe ndo umechaguliwa ili uwasaidie, uwe njia, lakini kuna watu wengine it's yani swala zima ni
Yeah.
Utamuda tu.
kuset boundaries.
Yeah.
Kuna sehemu tuko makazini, tuko mashuleni, unaishia tu kuitwa mama mchungaji, baba mchungaji. Wameona nini? Kuna a certain character umedisplay, kuna boundary fulani umesema mimi hapa sito cross kabisa.
Yeah.
Ehe, na sio kwamba huchangamani nao, unachangamana nao, lakini wamesha kuona wewe ni watu tofauti. Kuna kitu cha tofauti. And that's why, and that's how I think inabidi tuishi. Ehe, na watu kama hao. Kwa hiyo swala la marafiki kwa kweli linakuwaga zito, lakini inabidi tu tusimame.
Yeah, sure.
Haiwezekani. Swala la John pia linakuwaga zito mno.
John.
Swala la John, kuachana na John kwa kweli, hatuwezi kujidanganya jamani. Kama umeokoka unabidi uolewe na mtu umeokoka.
Yeah.
Yeah.
There is no compromise. Hapo hauwezi ukasema umeambiwa uwe njia.
Yes.
Mm.
Amna.
Yes.
Yaani hiyo ni ya kwako yani.
Kweli.
Yeah.
Yeah. Na pia watu wengi nadhani waliguswa na lile swala la send off. Pale kanisani kwetu VCCT, mchungaji wetu aliwahi kutuambia kwamba the spiritual world is very much serious kuliko unavyodhani. Yaani wewe unaenda tu unaenda tu, lakini vitu vya rohoni, yani devil yuko very serious na very strategic.
Mm.
Yeah, kwa hiyo hatuna nafasi ya kucheza.
Yeah.
Yaani hatuna nafasi ya kucompromise wala kucheza cheza. Yaani ulimwengu wa roho uko very serious. Very very serious, very serious business.
Mm.
Kwa hiyo yeah, I think ndio hivyo, sijui shosti yangu
Safi.
Doreen.
aliyekuwa anayumbisha.
Come.
Jamani, nimeokoka kwanza kabisa,
Yeah.
Amebatizwa.
nimeokoka, nimebatizwa kwa maji mengi, nimejazwa na Roho Mtakatifu kabisa.
Mengi. Amen.
Kwa hiyo swala la send off club hapana, ni maigizo tu, ni utani.
Just to be clear.
Yeah, lakini kama alivyosema Sandra, yani swala la unajua kuna wale watu ambao wamezaliwa kwenye wokovu. Yani kuna watu ambao wamezaliwa wazazi wao ni yani wazazi wao wameokoka, wako around church. Kwa hiyo wanaweza kuwa na marafiki ambao they are good, yani wako pamoja, wako kwenye stream moja. Lakini kuna watu ni wametoka huko, yani Yesu kaja kawanyakua, yani
Wenzangu na sisi.
yani unyakuzi kweli, yani shwi, yani uelewi elewi, lakini shwa umechomolewa tu pap, umewekwa pembeni, umeokoka.
Yeah.
He, I say, inabidi kama alivyosema Sandra na Alpha, you have to kukubali, lazima ukubali kugeuka, kwa sababu kuokoka ni kugeuka. Yaani Biblia inasema tazama, mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, sasa ni mapya. Yaani yamepita, they are gone. Sasa inabidi sasa, kwa sababu ukiokoka pale kinachokuwa kimepita it's just in your spirit, spirit yako inakuwa mpya na nini, lakini mengine yako pale.
Yes.
Inabidi sasa uanze kuishi hiyo reality ya kupita. Na kama alivyosema Alpha, inabidi Roho Mtakatifu akuongoze, lakini Roho Mtakatifu anakuongoza kupitia neno la Mungu.
Yeah.
Yeah, sure.
Yes, ndio maana hata tunavyoanza hiyo content ukiangalia inavyoanza, bidada hapa anakuwa na Biblia.
Yeah, soma Biblia. Yeah.
Yani it's not easy to and well, ile it's a conviction ya ndani iliyokuwa inatokana na neno la Mungu.
Na neno.
Yani kuna neno amesoma kwamba this and this, ile neno ndo nampa nguvu ya kukataa, kwa sababu it's not easy. Yani shosti, mashosti wana nguvu jamani.
Wana nguvu jamani.
Sana.
Mashosti wana nguvu, wana nguvu mashosti, lakini kilichompa nguvu zaidi ya kumpinga shosti ni neno la Mungu. Biblia inasema neno la Mungu ni kama upanga, yani ukatao kuwili.
Yeah.
It's a sword, it's active and alive, yani ina nguvu ya kusaidia kupingana na nini. Pia Biblia inasema mazungumzo mabaya huharibu tabia njema.
Ah, okay.
Mwanangu mwenye dhambi akushauri, akushawishi
Bad company destroy.
Usikubali.
usikubali.
Lakini pia mazungumzo mabaya huharibu tabia njema.
Kwenye Methali.
Yeah, sure.
Kwa hiyo sisi ni binadamu. Binadamu tabia yetu ni kuinfluence na kuwa influenced. Lakini inategemea nani anakuinfluence. Lazima uwe makini na who is influencing you.
Yeah.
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 Na kwa kuongezea hapo, ukweli ni kwamba mtu yuko vile alivyo kutokana na vile anavyovisikia, vile ambavyo anaviona.
Yeah. Yeah.
Yaani ukimwona mtu fulani yuko somewhere pale, kuna vitu ambavyo vinalisha mind yake.
Yes.
Umeona nafsi. Umeona, na sio kwenye mwili wa mtu kuna nafsi, kuna roho na kuna moyo.
Mm.
Umeona, moyo unalishwa na vya duniani, alafu kwenye actually nafsi inalishwa vitu viwili.
Mm.
Inalishwa na moyo, unalishwa na roho.
Mm.
Umeona eh? Kuwa karibu na Mungu, nafsi yako italishwa na roho.
Na roho.
Mambo ya duniani yatalishwa, yatalishwa na moyo.
Mm.
Kwa hiyo kitakachoshinda kati ya moyo na roho ndio vinamuonyesha mtu wa nje sasa anavyokuwa.
Yeah, sure.
Mm.
Umeona eh? Kwa hiyo kweli kwamba turudi kwenye uhalisia wetu.
Mm.
Asilimia kubwa ya watu wengi ambao wanatuzunguka kwenye biashara, kwenye nini, sio wengi sana ambao wameokoka.
Mm.
Yeah, sure.
Umeona eh? Nani ndio uhalisia?
Mwisho wa siku kuna namna moja ama nyingine tutakutana tu.